Kwingineko, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amewataka wakuu wa idara zote na watendaji wa wizara hiyo wakiwemo makamishna wa kanda kukutana naye Disemba 23 mwezi huu, Disemba 23 mwaka huu ili kupata taarifa za matumizi ya fedha tangu Julai mwaka huu hadi hivi sasa. Taarifa Victoria Robert inafafanua zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukaribishwa rasmi katika wizara hiyo, Waziri Lukuvi pamoja na naibu waziri wake Angelina Mabula, Waziri Lukuvi ameagiza kila mkuu wa idara kuonyesha malengo yake ya mwaka huu wa fedha yalikuwa ni yapi na anaendelea kuyatekeleza vipi.
Cha kwamba kila mwananchi wa Tanzania anamilikishwa ardhi yake kisheria. Kwa hiyo nimletea mpango wa upimaji wa ardhi ya Tanzania. Leo tumepima ardhi ya Tanzania asilimia 10 tu, ni aibu. Ningependa kupata mpango wa wizara wa namna gani Watanzania wote wanamilikishwa, kila mtu anakuwa na document halali ya kisheria.
Kampuni ambayo wamekuwa kama wakala wa kuweza kuchukua ardhi kwa wananchi alafu baadaye halmashauri zinauza, imeonekana sehemu kubwa, sehemu nyingi wale wananchi wanapunjwa, aidha hawapewi malipo yao kwa wakati au wanapunjwa katika kupewa maeneo. Unamkuta na eneo lake kubwa, naambiwa anapewa moja ya tatu ya eneo, lakini pia fidia hapati kwa wakati.
Aidha, Waziri Lukuvi amemwagiza katibu mkuu kwenda kituo cha uwekezaji TIC kuangalia ni maeneo gani ambayo yamepewa wawekezaji kwa nani, kwa malengo gani na kama yanatumika kwa madhumuni yaliyoombewa.
Ili tujue hizo ardhi walizopewa wawekezaji wamezitumia kwa madhumuni walioombea au wamezimortgage benki, wamechukua pesa wamefanyia shughuli nyingine. Nataka kujua status ya uwekezaji katika ardhi.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.